Ninaamini kwamba sote tunakubaliana na msemo kwamba maisha ni kung'ang'ana popote, na endapo basi kwenye upaelewi, basi ni vyema uende katika nchi za kigeni, maanake kule utapambana pasipo na aibu, kwani hautaogopa kufanya kazi lolote, kwa sababu hakutakuwa na mtu yote ambaye atakuzungumzia, hakutakuwa na mtu ambaye atazungumza vibaya kukuhusu. Kwa hivyo utakapokuwa unapambana, basi utapambana ukijua kwamba nipo peke yangu na ni mimi na kazi ninayoifanya. Hivi basi umegundua kwamba kuna watu wameenda katika nchi za Uarabuni, wameenda katika nchi za ng'ambo kutafuta kazi, na wameng'ang'ana, pengine kutokana na umaskini wa nyumbani, wamejifinya, wamejinyima kidogo kile ambacho wako nacho, ili wapate nafasi ya kupata pasipoti pamoja na visa waweze kusafiri kuelekea nchi za ng'ambo. Lakini je, umewahi jiuliza ni shida aina gani ambao wao wanapitia ndiposa au siku ya kusafiri ifike? Au umejiuliza mara ngapi ni shida gani ambao wanapitia ndiposa waanze safari hadi safari ya mwisho katika nchi wanayoelekea? Kiukweli ni kwamba baadhi ya watu ambao wanaenda katika nchi za kigeni wanapitia shida chungu nzima, kuanzia kwa pesa. Maanake kupata pesa ya usafiri si jambo rahisi. Na la pili ni kwamba kupata pasipoti pamoja na visa inawalazimu wengine wao pengine kugharamikia maisha yao ndiposa waweze kupata vyombo hivi ama vitu hivi vya usafiri. Lakini hata baada na hiyo utagundua kwamba wengine wao wanalazimika kukopa madeni. Hata baada ya wao kupata pesa na kupata kila kitu kama vile pasipoti pamoja na visa, watu hawa bado wanadhulumiwa na wale maajenti ambao wanajukumika kuwasafirisha. Wengine wanakula pesa zao na mteja akose kusafiri. Mwingine pengine pesa zake zinachukuliwa, anasafirishwa, ile kazi ambayo alikuwa ameahidiwa kule, anafika kule kazi hiyo haipatikani. Na mwingine utapata kwamba anasafirishwa, akifika kule anaahidiwa kwamba kulikuwa na kazi, pengine alisema anaenda kufanya kazi ya udaktari, kufika kule anafanya kazi nyingine ambayo ni kinyume na kile ambacho walikuwa wameahidiana. Leo nilipokuwa mtandaoni nimekutana na video moja ambapo kulikuwa na kijana kutoka maeneo ya Central au maeneo ya kati ambaye alilipa kampuni moja ya usafiri akiwa na nia ya kuelekea katika nchi za ughaibuni, na kampuni hii inaitwa WhatsTart ambayo inawasafirisha watu katika nchi za ng'ambo.
Wamechukua pesa ngapi hapo?
Wamechukua 60, wamekataa nazo.
Walikuwa wapi?
60K. Ati wanadanganya ati kazi ni sponsored na ni uongo.
Ni kazi gani ulikuwa ukitaka?
Waliniambia ati kazi ni sponsored ya Canada, nikatuma na wameambia wameongea na mdosi.
Kazi gani? Umetoka wapi?
Nimetoka Kiambu.
Pole pole.
Wakanidanganya ati kazi ni sponsored, nikakopa pesa za wenyewe. Nikawatumia, wamekataa kunirudishia.
Wamesema nini? Wamelipia nini?
Hakuna kitu wamefanya.
Hata passport ulikuwa nayo?
Passport niko nayo, kila kitu.
Ulikopa lini?
Kutoka Januari mpaka saa hii wamekataa nazo.
Ulikuwa
Ulikuwa uende kazi gani?
Ukienda kazi gani?
Waliniambia kazi ni mingi, watanipeleka kazi ya mikono hata kama ni ya driver. Mpaka leo hawajainipeleka.
Watu wengi wamejinyonga kwa sababu ya pesa zao zimefujwa. Wengine wamejitia kitanzi kwa sababu pesa zao zimekulwa kwa njia ambayo hawawezi kuelewa, na pengine pesa hizo walikuwa wamekopa wakiwa na imani kwamba nikipata kazi mimi nitazirejesha. Kwa wale maejenti ambao hawana huruma, kwa wale maejenti ambao wanakula pesa ya maskini, kwa wale maejenti ambao wanakula pesa ya wajane, kwa wale maejenti ambao wanakula pesa ya wale wasiojiweza. Kiukweli ni kwamba umefungua mlango wa mateso katika maisha yako. Ni vyema ule pesa ambayo ni pesa safi, pesa ambayo wewe pamoja na familia yako mtakuwa mkifurahia siku zote, lakini haitakuwa vizuri endapo utakuwa unakula pesa ambazo maisha kwako itakuwa ni magonjwa, maisha kwako itakuwa ni madeni, maisha kwako itakuwa ni kelele. Kwa hivyo kuna hii kampuni ya WhatsTart ambayo wamejitokeza kama kuwa ni kampuni ambayo hawako tayari kumsaidia mtu. Kiukweli ni kwamba ni vigumu sana mimi niende niombe kima cha shilingi 60,000 na baadaye upate kunidhulumu.